Katika roho. Kupendeza kwa Mungu maana yake umeona Mungu akijibu maombi yako, alafu unabaki unashangaa. Mkuu wangu mmoja katika ofisi fulani alikuwa ananiambia, Sako, kuwa makini sana unapoomba, inawezekana ukapewa. Sijui kama unanielewa. Sasa umeomba vitu hiki hiki, alafu Mungu akaviachia kwako vyote, uko tayari kuvibeba? Kwa hiyo not making joke. Hatufanyi masiara, tuko kwenye biashara na Mungu. Na Mungu ni mwaminifu na atatenda. Haleluya. Na atafanya zaidi. Kwa muda unaotumia, tumia vizuri, omba mambo yanayoeleweka, alafu kaa na Mungu vizuri. Nakwambia ndani ya miaka miwili tutamuona Bwana. Haleluya. Kwa ufahamu huo, tutaimba wimbo mmoja wa kuabudu, alafu tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu wa kuhimidi, Mfalme umeinuliwa, oh Yesu Kristo, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu wa kuhimidi, Mfalme umeinuliwa, oh nani kama wewe, umeinuliwa, Baba yetu, haleluya, umeinuliwa juu. Uumbaji na watakatifu Bwana, Mfalme umeinuliwa juu. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kwa jeshi kubwa la malaika lilikuwa pamoja nasi tulipolala. Ni kwa mkono wako wenye nguvu umetuamsha Bwana. Umetupa kibali siku ya leo Baba kufika katika nyumba yako kukuabudu. Tuseme nini zaidi ya kutukuza wewe? Tueleze nini kwa ajili ya matendo yako na rehema zako za kutisha namna hii? Uaminifu wako Bwana ulinganishi na chochote. Asubuhi hata jioni, wema wako na fadhili zako ni mpya Bwana juu yetu. Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuhimidi, tunakushukuru kwa sababu Bwana wewe ni mwaminifu. Unabaki kuwa Mungu na unabaki kuwa kuaminika kutoka kizazi hata kizazi. Rabo sakaria na rabo shekaria na robosa. Baba, tumelala tuko salama, tumeamka tukiwa salama kwa sababu mkono wako unatuvuvia. Rehema zako ziko pamoja nasi. Uaminifu wako Bwana umekuwa juu yetu daima. Rika bagazeko robosa rako bakaria na rabo shebekaria na robo rako bakaria na rabo sekereba. Baba, ndipo tunakutukuza asubuhi ya leo na kuikabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunaomba rehema zako ziende nasi, ukaibariki kazi ya mikono yako mahali hapa, ukatubariki Bwana na ukasikie dua na maombi yetu, ukatende makubwa Bwana zaidi ya vile ambavyo tunawaza, vile ambavyo tunafikiri, katika jina la Yesu. Baba, anza nasi baada hii, pia umalize nasi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi leo napenda tujifunze somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo tunalo, linaitwa ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto. Wakati Bwana Yesu akiwa duniani, kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11, alisema wazi kwamba 3:11, kwa kweli nawabatiza kwa mtumishi wa Mungu Yohana, watu walipomfuata akawaambia, kwa kweli nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Sikiliza kwa makini, sio kwamba ubatizo wa maji ni mbaya. Ubatizo wa maji ni kwa ajili ya nini? Toba.
Lazima kila kitu kina sababu. Ndio maana tunasema unauzika utu wa kale, unavaa utu upya. Sasa sikiliza. Anasema bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuchukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo ninaongea kuhusu ubatizo wa moto. Kuna ubatizo wa maji kwa ajili ya toba ambao hata Yesu alifanya na sisi pia tunafanya, lakini natamani leo uombe Mungu akubatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa unaweza usinielewe, na ndio maana kuna watu wanasema tunaita moto wa Roho Mtakatifu. Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu alafu kuna ubatizo wa moto, kwa sababu ni vitu viwili tofauti hivyo. Sio kwamba Roho Mtakatifu anakuja na moto. Ndio maana wakati wa siku ya Pentekosti wakaona ndimi zinashuka zimegawanywa kama ndimi za moto, kwamba kuna Roho Mtakatifu alafu kuna moto. Ule moto sio Roho Mtakatifu. Moto ni uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. Moto ni kitu kinachokufanya ukikaa sehemu watu wanaona kuna kitu cha tofauti. Moto ni kitu ambacho kinafanya majini na mashetani yanapokuangalia yanakimbia. Kwa Roho Mtakatifu ni roho ya hekima, roho ya maarifa. Kulingana na kitabu cha Isaya 11 mstari wa 3, anasema nitamwachia roho ya uweza, roho ya nguvu, roho ya maarifa. Mstari 11 mstari wa 2, samahani. Roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya hofu ya Mungu. Kwa ndani yake kuna roho nyingi. Zote hizo ni hekima na maarifa. Sasa katika zile roho zote saba za Mungu hujaona moto. Moto maana yake ni uwepo wa Mungu. Mungu anapokuwepo vitu vinasawazika. Mungu anapokuwepo vitu vinatawanyika. Kwa uwepo wa Mungu unakuwa ndani yako pamoja na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio naita ubatizo wa moto. Mahali popote ambapo hakuna moto kunakuwa na ubovu, kunakuwa na uharibifu, mpaka ambapo Mungu anaamua kuachilia moto. Kazi ya moto ni kusambaratisha chochote. Moto hauna huruma na kitu, iwe ni karatasi, iwe ni chuma, chochote kinasagwa na moto kuyeyushwa. Moto unaweza kuyeyusha mambo makubwa. Ndio maana kama wale wanaangalia milima ambayo inapata volcano wananielewa vizuri ninachokisema. Kwa naomba utambue kwamba ili kuweza kuondoka, ukiona mtu katika maisha yako kuna maonevu, magonjwa, kuna maonevu kiuchumi, kuna maonevu ya mambo mbalimbali katika maisha, jua kwamba moto umeondoka. Kwa sababu ishara mojawapo ya kwamba moto hakuna ni maonevu. Lakini kazi ya moto ni kuondoa aina yoyote ya maonevu. Kwa asubuhi ya leo tunapotaka kuomba ubatizo wa moto, Biblia inasema kwamba ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Lakini Bwana Yesu akasema hivi, kama nyinyi mnaomba watoto wenu na mnaomba samaki wanawapa, wanaomba mkate mnawapa, Mungu je, hataacha kuwapa watu wake kila waombacho usiku ambao wanamtumikia usiku na mchana? Kwa unapoenda kuomba asubuhi ya leo, inaachiliwa nguvu ya moto ndani ya maisha yako. Tunapomaliza maisha ya maombi haya, utaona ishara ya moto ndani ya maisha yako ikirudi tena kwa namna ya tofauti. Na kwa namna hiyo, maana yake kwamba kuna nguvu imeingia kwenye maisha yako kwa ajili ya kuweza kuondoa manyanyaso na mkandamizo wote wa shetani. Shetani kazi yake ni uovu, uovu wa uovu juu ya maisha yako, juu ya uhai wako. Lakini Mungu amekuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele, na ni mpango wa Mungu akutoe wewe na kukupa neema. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa usije ukachanganya mambo. Roho Mtakatifu sio nguvu. Kuna Roho Mtakatifu alafu kuna nguvu, ndio moto. Kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 nilisoma hata jana kama mtakumbuka, ambao nilikuwepo. Anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na Roho Mtakatifu au nguvu na Roho Mtakatifu. Ni vitu vitatu tofauti, ingawa vinakwenda pamoja. Uwepo wa Roho Mtakatifu unasababisha moto kuweza kutokea, ishara kuweza kutokea. Lakini pia naomba utambue, unapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, umekaa sehemu, mapepo yapo, mashetani yapo, yanasikia moto unawaka, kwa sababu uwepo wa Roho Mtakatifu ni uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu unaleta moto. Lakini watu wengi wanatembea wakiwa wamepoa.
Kwa sababu siku unapompokea Roho Mtakatifu Yesu Kristo, unapokea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kama unatembea na Roho Mtakatifu, maana kuna ushindi katika maisha yako. Lakini tambua unaweza kukosa moto. Kwa hiyo inahitaji leo kwa namna tofauti kabisa, yeye abatizaye kwa Roho Mtakatifu na kwa moto akubatize kwa moto. Haleluya. Kwa ni muhimu sana kuweza kupokea neema ya Roho Mtakatifu, lakini neema hiyo iambatane na moto katika maisha yako. Kitabu cha Tenzi Rohoni 100 na wimbo namba 12. Ewe Roho wa mbinguni, uje, uje kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa. Wimbo namba 12. Iwe mwanga umulike, tupate njia nao mengi Bwana, mengi kwetu yapunguka, tujalize, tujalize Bwana, mengi mengi kwetu yapunguka, taka zetu zote, moyo moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, ndiwe umande, ndiwe umande, na kwako tutaburudika. Nchi kavu, nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Roho wa mbinguni uwe nasi, nasi hapa chini, mwili wetu, mwili ufananishwe na kichwa, na kichwa mbingu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninatembea katika uaminifu wako, uaminifu wa ahadi zako. Mungu usiyesema uongo, Mungu unayesema kweli daima, ambaye ahadi zako Bwana hujawahi kunipungukia. Asubuhi hata jioni umekuwa mwaminifu juu yangu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, e Mungu wa mbinguni, ninaita asubuhi ya leo, nasema asante kwa ajili ya wito wa kuokoka na kumjua Yesu Kristo. Mimi nimekuwa mteule, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante kutuacha yatima, ukutuacha peke yetu, ukaweka mpango Bwana. Ulipokuwa unaondoka ukasema, sitawaacha yatima, nitawaachia nguvu, nao ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, e Bwana, ninatubu dhambi zangu zote, chochote ambacho nimetenda kwa kujua au kutokujua, naomba unisamehe, naomba rehema, naomba unitakase, naomba uniponye. E Bwana, unihurumie katika jina la Yesu. E Bwana, unihurumie katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nguvu ya Roho Mtakatifu iingie ndani yangu kwa upya, ikanijaze katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo eneo lolote la maisha yangu ambalo bado halijavunjika, bado lina kiburi, bado lina tabia mbaya, bado lina uchafu, e Bwana, kwa moto, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, naomba ulivunje leo. Nishushe Bwana, nisaidie ili nitembee na wewe katika jina la Yesu. Tabia yoyote ambayo iko ndani yangu haikuwakilishi wewe, ninaikemea, sitaki, toka. Naomba Baba, Roho ya upendo, roho ya utu wema, roho ya fadhili, roho ya uaminifu iwe taraja langu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo uniatamie Bwana, uniatamie Bwana kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto ndani yangu Bwana, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inazuia nguvu ya Mungu kufanya kazi katika maisha yangu, vunjika kwa jina la Yesu. Efata katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya wageni ambao hawakuwakilishi wewe, wageni wowote katika mwili wangu, katika roho yangu, katika maisha yangu, wageni toka, ondoka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukainue maisha yangu ya kiroho, nikatembee kwenye mbingu, nikatembee kwenye mlima, mlima Baba wa maisha, mlima mzito ambao Bwana nitaona vyote, nitapambana na vyote, nitaangamiza vyote katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo mbingu zikafunguke na utukufu wa Mungu ukashuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba asubuhi ya leo mbingu zikafunguke na Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu ikashuke juu ya maisha yangu, utukufu wako ukaishi ndani yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba kuanzia ibada hii, e Bwana, ishara, maajabu, miujiza yakawe sehemu kubwa ya maisha yangu. Ninakataa kuishi kama Mkristo asiyekuwa na mwelekeo, Mkristo asiyekuwa na uzima, Mkristo aliyekufa. Nahitaji kuishi kama Mkristo mwenye moto, Mkristo mwenye nguvu katika jina la Yesu. Ninaomba kwa namna hiyo Baba, kupitia ibada hii, aina yoyote ya maradhi, aina yoyote ya magonjwa, aina yoyote ya maumivu ambayo iko ndani yangu, moto, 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 napokea uponyaji. Sitakuwa mgonjwa, sitakufa, sitahuzunika, bali nitakutukuza wewe. Baba, ninayakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Ninaomba utukufu wa Mungu pekee ndio ukadhihirike kwenye maisha yangu. Moto kwenye maisha yangu, moto kwenye biashara yangu, moto kwenye elimu yangu, moto kwenye utumishi wangu, moto kwenye kila nachofanya katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, furaha ya wanaonitesa, furaha ya wanaonicheka, ninaomba ikabadilike, ikawe huzuni kwao, bali mtumishi wako Bwana ukajaze furaha katika kinywa changu, nikauone utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya majeshi, ya mapepo, ya majini, ya mashetani ambayo inafanya kazi kinyume changu leo, ninaomba Bwana yakapate kuishiwa nguvu, yakapate kuaibika milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba fungua macho yangu, fungua masikio yangu, nikapokee makuu yatokayo katika mbingu yako. Baba, nayakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Ninakata bima kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninaomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana unajibu maombi, wewe unasikia dua, wewe unafanya mambo makubwa yanayotisha kama nini. Oh, pokea utukufu Bwana, pokea heshima nyingi katika jina la Yesu. Baba, asante katika jina la Yesu. Amen. Ingia kwenye maombi binafsi sasa. Wewe unajua unataka moto kwenye sehemu gani? Ita moto kwenye kila eneo ambalo ni gumu kwako. Mwambie Baba, naomba uwashe moto. Lakini pia ombea kanisa kwa ajili ya moto. Ombea pia taifa la Tanzania kwa ajili ya uponyaji. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Rega bakare rebosa kare rebosa. Rega Maria robosha bakarisa kare rebo. Yekere bashi robosa makare raboshi. Rega bakare rabosa bakare raboshi. Remasio robosha bakare rabosa. Rego bakare rabosa reka. Reko Maria raboshe bekare rabosa.
Zakaria Raboshebeka, Reko Bakaria Rabosebeka, Reko Bakaria Raboshebeka, Reko Bakaria Rabosabakaria Rabo, Reko Maria Raboshabakaria Rabo, Reko Bakaria Rabosabaka, Reka Bakaria Raboshebeka, Rebo Raboshebeka, Rebo Samakaria Raboshebeka, Reko Bakaria Rabosabaka, Reka Bakaria Remasiona Robo, Reko Bakaria Raboshama, Reka Bakaria Rabosabakaria Rebo, Reko Bakaria Rabosaka, Reka Bakaria Rabose, Reko Bakaria Raboshaba, Reka Makaria Rabosekereba, katika jina la Yesu Kristo ya Baba, naomba moto kwenye maeneo yote ya udhaifu katika moyo wangu. Naomba moto katika jina la Yesu. Naomba moto katika jina la Yesu. Moto uteketeze kila aina ya udhaifu. Moto uteketeze kila aina ya vita. Moto uteketeze kila aina ya kujiinua katika jina la Yesu. Ikoroboshebekarierabosa, rekabakarierabosemekaria, rekabakarierabosebeko, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Baba, tunaombea kanisa, washa moto wa wokovu, washa moto wa